William nani ya Riggy G. Kweli wa Mungu, Riggy G ni Mkenya. Na Riggy G ndiye alifanya William Samoei akakuwa president. Angekuwa Riggy G, William Samoei angekuwa president. Sasa watu wamezunguka William Samoei Ruto, wako wanataka William Samoei Ruto. Hao watu walikuwa wanaenda maandamano wakisema hawataki maandamano, hawataki mambo ya kuapishwa, hawataki handshake, hawataki mkate nusu. Sasa saa hii watu wameenda kushikana, Riggy G anapigwa vita. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, mimi sio naambianga kila siku. Watu wa Mount Kenya, nyinyi sijui mlizaliwa wapi. Kijana wenyu kila siku anafanyiwa madharau, nyinyi mmenyamaza. Mimi nataka niwapatie tips venye mnafaa mmalizane na William Samoei Ruto. Watu wa Mount Kenya, nyinyi ndio mko na kila kitu. Mko na magari ya kwenda Western, ya kwenda Nyanza, ya kwenda Uluyani, ya kwenda kila mahali, ya kwenda Ukambani. Nyinyi ndio watu mngefanya hivi. Hizi magari zenyu mngeweka mgomo zisiende kila mahali. Hakuna kisiwa kuna magari.
Wanataka kuongea.
Nataka niambie Wakikuyu, nyinyi ndio mko na kila kitu. Hao watu waache kudanganya. Mkale hapo na nyumba hapa Nairobi. Mjaluo ako na nyumba, Mluo ako na nyumba, Mkisii ako na nyumba.
Hizo manyumba sisi ndio tumewajengea.
Waenda uze uji.
Na enda huko. Ishi iko mara leo huko.
Hii mdomo inafanya una bwana. Mimi nataka nikuambie, huyu mama kuja utafute, kuja nikutafutie bwana leo. Eh, hawa. Mimi nataka nikuambie kitu moja.
Peleka ujinga huko. Majoka kweli.
Nataka niwaambie kitu moja mandugu zangu. Unaona huyu Riggy G ndio mtu alikuwa anaongea ukweli hii Kenya na mtoto mdogo na mlevi. Riggy G ndiye alijua, alituambia Adani anaingia Kenya. Riggy G mmoja ndiye alituambia Kentucky inauzwa. Riggy G mmoja ndiye alituambia Country Bus inauzwa. Riggy G mmoja ndiye alitoa watu wakaenda pale wakaleta pale shida. Nini marikiti sitoke town iletwe hapa Kangundo Road. Riggy G mmoja huyu. Vitu kama hizo ndio zilifanya Riggy G akaimpeachiwa kwa sababu Riggy G anaongea ukweli. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, uchukue Mjaluo uweke running mate wako. Hakuna siku Mjaluo atakupigia kura. Wajaluo wanakudanganya. Mimi nataka nikuambie kama Raila Amolo Odinga amesimama miaka 5, hajai kuwa president. Wewe si ulikuwa na Raila Amolo Odinga 207, si mulianguka?
Jakababa.
Si mulianguka? Mimi nataka niwaambie, nataka niwaambie for free, uongozi lazima itoke huko Central ndio ikikuja watu wengine wapate. Lazima mtu wa Central akusupport ndio upate uongozi. Na mimi nataka niambie Riggy G, usiogope hawa watu. Hata wakufanyie nini, siku moja Mungu atakuja kukumbuka.
Naongea.
Na wewe ndio tunajua tumebaki na wewe. Mnasikia watu wengine wanasema ati Kalonzo hawezi kuwa president. Na kuambia nani alikuwa anajua ile Ruto anaweza kuwa president. So watu wengine walikuwa wanasema ati wako na deep state, wako na sijui na nini, wako na Matiang'i, si walishindwa? Si walipigwa maji bila kondomu wakaenda nyumbani. Sasa hiyo wameenda kudandia vitu za watu. Sasa hiyo ndio wameharibu hii Kenya. Kenya imeharibika, wanapata wao ndio wanafanya Riggy G anahangaishwa. Mimi naacha nikuambie for free, sidanganyi. Mtu mwenye anafanya Riggy G akiangishwa si mtu mwingine, Raila tu Odinga huyu. Raila Odinga tu analipisha kwa sababu gari yake ilipigwa risasi. Nani mwenye alipiga gari yake risasi? Si huyu mwenye mmesalimiana naye, si ndiye alitoa orders. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, msimameni na kijana wenyu. Usikuwa unapatiwa 20 bob ama 100 shilling unaenda kupiga kiongozi mwenye anatembea na gari. Wewe hata huwezi viatu, huwezi nunua hata kiatu ya 200. Unatembelea kala. Unaenda kupiga mtu mwenye anatembelea, unapiga mtu mwenye ako na gari, anatembelea V8. Huna hata aibu. Na alafu Kikuyu nyinyi ndio mnatumiwa vibaya.
In kanye?
Mnapiga mtu wenyu na nini? Mnapiga mtu wenyu na mawe.
Ai, sivyo.
Mimi nataka niambiwe Wakikuyu, mstyle up, mkueni kama Wajaluo. Sisi sasa tunatoa Raila makosa hapa, lakini jaribu kuze wa Raila uone kitu utaona.
Adadi, nawe ni kokene wariere. Nawe ni wang'e kono wariere.
Hatutakubali. Mtoto wenyu ni mtoto wenyu, hata kama ni mbaya. Watu kama Kimani Ichung'wah ni watu walizaliwa huko huko na Wakalenjin wakaleta Ukikuyu wakaanza kuita Kimani Ichung'wah. Wale ni Wakale. Watu kama Ndindi Nyoro ndio Wakikuyu original. Na mimi nataka niseme chama ya TBM. Chama ya TBM ndio chama imesimama.
Kabisa.
Chama yenye haina ufisadi.
Hey.
Juzi tumeona grassroots ya ODM. Watu waling'oana hapa meno, watu wengine wako na vibogoyo. Hata huwezi kizi bibi. Watu wamepigwa na hawajapata kitu. Alafu mnasema baba yenu kuna democracy. Democracy ya magoons. Mimi nataka niwaambie chama ya ODM inakuanga ya magoons, ya tapeli, ya kuchoma barabara, ya kung'oa reli na ukikuwa ndio beba reli unaenda ku nini. Na mimi nilikuwa mtu wa kung'oa reli. Nikakaa chini nikaona hii reli.
Nisaidie. Nikaokoka, nikaamua nikuje timu hii mkondo ingine, nikuje TBM. Vijana mimi nawauliza, mko ODM ama mko TBM? Mko ODM ama mko TBM? Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wacha nikuambie, TBM ni chama yenye itasimamisha vijana.